Vijana wamesukuma mbaya. Unajua jamaa amewachenga. Bwana jamaa hiyo moshi haiendei.
Vini, tufanyie hapo, lete huku, lete huku, leta. Sawa. Kaka jamaa akajua bwana.
Mama, baba, mama, baba, utarudi kweli? Mama, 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 tumechoka, tumechoka.
Toka hapo nichukue hiyo. Toka kidogo nachukua hiyo. Acha kufanya hivyo.
Okay, Fred kutoka kwake kwa nyumba, ametoka tu kwa nyumba saa hii jaka akiingia hivi town. Anaitwa Fred Odhiambo. Fred mwenye amekufa anaitwa Fred Odhiambo. Ametoka tu kwa nyumba jioni jioni akipita hivi. Dakika kidogo wananipigia simu ati ni kama tunaona mtu. Kufika vile nilikuwa nakuja nilijua amekufa tayari juu kulingana na vile nilielezwa ni kama ameaga. Kufika naambiwa like bado anapumua. Lakini kulingana na mwili yangu hadi niliambia mabeshte wangu sijui chenye inanifanya. Nilikuwa nasikia vibaya sana.
Sisi tulikuwa tumeenda town kwa harakati ya kutoa Chikuze, kwa sababu Chikuze pia alikuwa kwa process ya kutoa ndugu yetu ambaye anaitwa Joseph. Na kulingana na procedure za police station hatungeenda watu wengi kwa sababu ile ubina, mnajua police station yetu hii ni ndogo. So tukatuma viongozi wetu wachache waende washughulikie maneno. Baadaye mambo ikarudi ya kwamba Chikuze ameshikwa. So hii Chikuze bado viongozi wakaenda kuintervene. Na wakati ya intervention iko kinyozi moja ilikuwa imevamiwa na machokora ya town. Na hiyo kinyozi bado ni ya ndugu yetu tu. So kwenda kwa hiyo rescue, kumbe askari walikuwa prepared tayari, wakishika Chikuze juu tulipata wamevaa helmets, wamevaa boots, wako ready for war. Na wakaanza kufire live bullets. Unaona? So far sisi tumeconfirm watu watatu. So far ni watu watatu, na nataka nikumbushe ndugu.
Nimetoka kwa nyumba, tumekuwa na papa, tulikuwa members tumekaa. Akatoka, mke wake yuko hospitalini. Akaenda hospitali, kutoka ni Javid alimuita akamwambia kinyozi inavunjwa. Ye hakukuwa kwa maandamano. So ye venye alitoka anaenda kufunga kinyozi, ndio dakika kidogo tulikuwa tumesimama kando tunasikia papa amepigwa risasi. So hatujafurahia na hiyo kitu kabisa. Na mimi sijafurahia na hii kitu imefanyika. Kwa sababu sasa imefika mahali tunapoteza mandugu zetu, tunapoteza mabwana zetu sababu ya siasa. Sababu anawacha watoto wengi wanabaki wake, tunabaki mayatima, watoto wanabaki, wanawake wanabaki wajani. Sisi hatufurahii na hiyo kitendo.
Hii ni huzuni sana yenye kuna wenye lazima wanacheka na iko tu sawa. Siku zingine ni za watu wengine, hata hao pia siku zao zitafika. Sisi tuko na huzuni na tuko na uchungu mingi, na tumeamua kenye kinakuwa kikue. Hey, kenye kinakuwa kikue, na mimi naona ni kama watatuua wote, hakuna mtu atabaki, haina shida. Sasa si hata hao watakufa na hata hao watawacha mali zao zenye wako nazo. Na kenye mimi naweza sema ya mwisho, usiringe juu uko kwa power. Power iko na mwisho. Power huwa inaisha, na power ikiisha, wewe pia wakufanyie hivi. Kama utakubali wakufanyie hivi wakati uko kwa power umefanya vingine, na wakati hauko kwa power utakubali watu wenye watakuwa kwa power wakufanye venye unafanya wengine.
Alipofika pale hakuongeleshwa na wale polisi, alisikia risasi ya kwanza akatoka mbio kurudi nyumbani. Kurudi nyumbani akapigwa risasi kutoka nyuma, side ya chest, side ya heart, on the left side of the heart from behind. Akapigwa hapo risasi, akaanguka kujua amepigwa risasi. Unfortunately akasuccumb. Ndio maana tuko hapa. La tuone the way forward. Papa akakuwa pronounced dead. Kuna mwingine pia anaitwa Teddy somebody. Huyu ambaye ameaga hapa nyuma, hii mwili umeona hapa nyuma, anaitwa Fred Odhiambo. Alafu kuna Teddy amepigwa risasi kwa shingo, pia amekufa, amepelekwa mochari. Kuna mwingine watatu anaitwa Nicholas Odhiambo, amepigwa risasi kwenye bega na moja ikamguza kwenye uso. So pia wanajaribu contain situation. Nilichukua initiative nikapigia regional commissioner Mr. Macharia. Wakati sasa ilianza pia nikapigia regional IPOA Mr. Emmanuel. Wakaniambia wanajaribu wawezavyo ili wa reach out hii nini county commandant. Wakajaribu kumpigia hakushika simu. So sisi tunasema hivi, sisi we are ready to die kama jamii.
There was an arrest made by officers from Busia Police Station to one suspect known as Edwin Omondi Wabukhulu, alias Chikuze, who was linked to malicious damage to property, that is a police vehicle, reported on 22nd March 2026. Following the arrest, youth numbering almost 200 stormed the police station, hurling stones and other metal bars. Some goons started looting from the business community, taking that advantage of looting from members of the public. They destroyed KMTC building and the other properties from that institution. They also destroyed county government offices at the Burumba Road. And the police took an immediate actions by repulsing them back and saving what we are trying to do. They were reported to have died because of the gunshots. We are sorry for what happened, but the youth should restrain themselves from such characters. We all know that in police station we have security equipment, and we shall not allow anyone to take those government materials, that is the guns and the ammunition, to themselves or to unauthorized hands. In the said stations, I repeat, we have guns, ammunition, and other dangerous materials. We should not allow that to go into unauthorized persons. Kenya is a country governed by rule of law and is not a failed state. If anyone is arrested, in 24 hours, he will be taken to court and will continue with his case from there. We shall not allow goods or organized criminals to destroy properties under our watch. I request our boys or anyone to report to or any citizen to be a law-abiding citizen. If anyone is aggrieved, let them come to my office Or any police officers so that we can solve our issues amicably. The suspect so far was taken to a safe custody in another county for his safety and the safety of other prisoners and the property and also the police station.
Mama, baba, mama, baba, utarudi kweli? Mama, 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 tumechoka, tumechoka.
Vijana wamesukuma mbaya. Unajua jamaa amewachenga.
Itakupata tu wewe.
Hapana, kuna vitu nafanya.
Hawa wanachukuliwa kwa kambi. Wamechukua mmoja ama?
Oh, ni ile gari private ile.
Nani kuleta? Anaweza kitu sahi?
Na ile gari
Hiyo ni siasa.
Kusalia mahame.
Ule mzee amefanya tu drama.
Nalo
Kichapa kalala tu.
Baro.
Iwe bwana. Owe mtandao wechira moja. Bajika kumuzi
Amejiokoa.
Walichukua
Ah, sasa imeshamwagika.
Eh, unaona sasa.
Angalia.
Hawa jamaa.
Wale map. Map clinic ni wachafu.
Nadhani pia nataka kufa. Naona wanalipua.